Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma, niko na mwenzangu Mutala.
Mtalo the Voice.
Leo karibu sana katika podi yetu na tunashukuru sana jamaa wanachukua vitu vizuri sana, reaction nzuri sana katika podi ambazo tumefanya siku mbili tatu zilizopita.
Mm. Mm. Kitu kizuri sana na wazidi kushare nini, kusubscribe na kufanya vitu vizazi kama hivyo.
So bwana Mutala, hali namna gani?
Ah, mi niko fresh, tunashukuru.
Ya, kazi bomba tu yani, mtoto mdundo mdundo tu.
Umefanya vizuri. Ah, ndio hiyo siku tumengoja giza.
Yep.
Kesho ile tulale.
Na hiki kitu ni kuhusu mwanadada mmoja anaitwa Tabitha Amuko.
Yeah, very true. Mm.
Tabitha Amuko aliamua kutuma ujumbe katika kundi moja la Facebook hadharani akisema kwamba anamtafuta mume katika sehemu fulani ya nchi, akataja hiyo sehemu na vilevile akatundika nambari yake ya simu pale.
Mm.
Na wanawake pia wamekuwa wanalia sana, ah bana, siku hizi kupata wanaume wazuri ni kazi ngumu.
Mm.
Unaweza kukutana na mkeo ama mmeo ama potential husband wife katika maeneo gani ama katika hali gani?
Mm. Kuna sehemu nyingi sana unaweza patana na mpenzi wako ama mke wako wa usoni na vitu kama hivyo. Kwanza tuseme matatu, kutana tu alafu unafanya mangamizi.
Itakuwa kazi ngumu mtoto wa kiume.
Unajua sasa shida ya matatu wanasemaga, unajua wasichana wengi sasa hapa mjini pia wanatuchanganya. Unaona? Unakutana na msichana vizuri tu kutoka Roysambu vizuri. Unaitisha msichana ndio ile namba mkaongea vizuri vizuri. Lakini sasa ikifika kwa nauli sasa ndio ananishangaza. Mtoto anakuuliza anatoka tu hapa Roysambu, anakuuliza nauli ya 4,000 bwana.
Anakuja. Si anakuja na Taxify, anakuja na Uber.
Oh, unajua hiyo nauli inaweza tumika na Mbukinya kutoka nini Bunyore hadi Nairobi, mafuta baada ya Mbukinya hadi Nairobi.
By the way, inawezekana kwamba unaweza kukutana na mtu katika matatu na katika hili uwe mwangalifu sana.
Mm. Mm. Mm.
Katika matatu pia kuna pickpockets, jamaa wa kuchopoza tu vitu vyako.
Mhm.
Vile vile huyu sasa, huyu anatumiwa kama ndoani kuni, huyu anatumiwa kama chambo kuni nini, namsogea naangalia kwa uangalifu sana.
Una panic.
Huyu anaweza kuwa kuna mibaba ya miraba minne huko nyuma inamtumia huyu sasa kufanya nini?
Eh, unaweza kufanyia vimbwanga hivyo. Mm.
Personally kwa matatu, kama ingelikuwa ati sijaoa kwa matatu, sidhani kama ningekutana na mtu alafu tujidanganye tufikishana kiwango cha ndoa.
Mm. Mm. Em.
You fall in love with the conductor. Sijui kuna mtu ambaye alifall in love na polisi na katika hali mbili.
Mm. Walikutania vipi yani?
Kisa cha kwanza ni polisi alikuwa anapambana na wahalifu mtaa fulani wa mabanda hapa jijini, sitaki kuutaja.
Mm.
So askari yule kwa bahati mbaya akapigwa risasi pajani. Alipopelekwa kwanza ni katika zahanati moja pale, clinic ndogo hivi, ilikuwa inafungwa fungwa mwendo wa saa 3 saa 4 usiku.
Mhm. Mhm.
So jamaa askari akapelekwa huko, mwanadada alikuwa pale muuguzi, mtoto mzuri, akaweza kumpatia first aid na nini, akamstabilize jamaa, akapelekwa hospitali kuu sasa kuhudumiwa.
Mm. Mhm. Mm. So,
Alipopona polisi akasema, ah bana, nataka kwenda kuangalia yule muuguzi mwanadada alifanya nini, aliokoa maisha yangu.
eh,
Kwenda kidogo, jamaa akaona mtoto mzuri anaweza kumpenda.
huyo jamaa alikuwa anamkagua huko, akikuwa huko anamwaga, sindio, sindio?
Hapana, alikuwa mpigwa risasi, sasa wamkagua vipi ja?
Sawa, ndio akikuja anamfunga jamaa, mtoto sasa akigeuka kutafuta ile siri yenyewe, jamaa anapiga macho, anafanya pia anajifanyia x-ray yake ya kibinafsi.
Amwangalia. So nafikiri hata huu mwanadada kuna uwezekano. Kisa cha pili kuhusu polisi, kuna mwanadada naye alishikwa na polisi wa trafiki.
Mm. Mm.
Mwanadada nafikiri alitumia wrong side.
Mm.
Sasa polisi yule wa pikipiki kati ya kasi, sema huyu leo hizi nitazikula.
Mm. Mm. Mm.
Mwanadada kujaribu kujitetea, unajua wanawake wanajua kujitetea sana.
Mm.
Anakutilia tabasamu nzuri sana hivi alafu upate anamwanya hivi.
Mm.
Ama amepepeza macho, mpiga kope zake amezizidisha na za Kichina hivi.
Mhm. Mm.
Anapinda midomo, mtoto. Lakini askari naye ni nani wakati ana njaa yake?
Eh.
Bana utatoa, utazitapika hizo pesa. Sasa wakajadiliana, bana mimi polisi bana, mimi sina cash, ziko kwenye simu nikutumie.
Eh.
Bana huwezi kunitumia mimi. Bana afisa mimi sina ubaya, mimi chukua pesa ambazo na akamtumia kwenye nambari yake alipokubali.
Eh. Eh. Eh.
Lakini polisi wakati yule mwanadada alipomtumia zile pesa, wanaume na wanaume tu, ameketi keti hivi sasa akiwa hayupo zamu, anaanza kukagua, amesave ile contact, anaanza kukagua mtoto picha zake, status anazo.
Mm. Mm. Mm.
Jamaa kaanza mambo yake kidogo kidogo, mtoto akaingia boxi kidogo kidogo, jamaa uchumba hivi.
Eh? Huyo sasa
Sasa tunavyosema ni mke na mume, my friend.
huyo mtu kama ule lazima mhonge tena zaidi ndio akufanye. Eh.
Na sehemu nyingine ambayo watu wanaweza kukutana na unaweza kukuwa na uhusiano mzuri na mtu na mkafunga pingu za maisha, apparently ni kazini.
Mm. Mm. Mm.
Mimi personally this is a no no. Siwezi kufanya uhusiano wa kimapenzi.
Kwa nini? Si pazuri tu bana, mpenzi wako unamwangalia kila siku asubuhi anakuja hivi, mtoto mzuri.
Siwezi. Siwezi bana, mimi personally siwezi sana.
Mm. Mm.
Siwezi sana. Sijui itakuwaje.
Reason kwa nini?
Labda akuwe idara tofauti sana ama ghorofa ya juu mimi ya chini.
Eh. Eh.
Lakini hivi mtoto tumezingoana nyumbani hivi alafu tunakwenda tunakutana tena huko.
Eh. Alafu mshahara mnatoshana kwa mfano.
Haiwezekani. Ama mambo ya mshahara si tatizo.
Ah, eh.
Anaweza kuwa na nono sawa, lakini itakuwa kazi hiyo bana.
Mm.
Itakuwa kazi sana.
Alafu unajua meneja pia anamuita, njoo. Hebu saini zile document.
Mimi nikiangalia hivi Bana, yeye itakuwa kazi hiyo bana.
Naweza kabisa, siwezi kudanganya, naweza. Yaani unajua mimi ni mtu ambaye napenda kuwa karibu na mtu wangu. Daktari wa mapenzi maravida.
Kwa daktari wa mapenzi nini ufisi? Daktari fisi huyu. Anyway, lakini pia kama utajipata upo katika lindi kama hilo, kama mapenzi na mtu ambaye mnafanya naye kazi, of course lazima mtazingatia sheria zilizoko pale kuhusu wanandoa katika ofisi moja, na kuna changamoto zake. Imagine wakati ambapo mmelumbana, hayo malumbano hakikisheni pia yasifike afisini. Jamaa wanaangalia, bana, leo Juma ni kama ametubuana na mkewe. Mbona hivi? Jamaa waangaliani hivi. Alafu na pia katika ofisi lazima kuna yale mazoea mnatengeza na wenzenu, workmates. So fulani atakuja anakuchukua mkono anakutilia bega, mkeo pembeni tu hivi anawaangalia tu.
Eh.
Wewe na huyo fulani eh? So itakuwa kazi kama si mtu ambaye ataelewa, nakwambia itakuwa kazi sana.
Eh. Imekuwa noma sana. Haya, twende sokoni sasa, sokoni.
Sokoni, kupenda mtu sokoni.
Mtu na mteja wake wajua. Ehe.
Anamuuzia kote paka
Unajua jamaa uko pale hivi unafanya mavazi na mwanadada fulani hivi unajua eh? Ama unafanya mwanadada fulani hivi mavazi unajua mpima kiuno nini?
Pima pima kiuno.
So nazoea practice yani eh? Sasa nazidi sasa upate access zaidi.
Unaruhusiwa sasa. Umekuna watu, bana, umenelepa sana siku hizi eh?
Eh. Eh.
Unafaa upunguze punguze. Anachukua kishipi hivi ankupima kiuno, anakuangalia tu, kumbe jamaa ankucheck out eh.
Mm. Hapo nazoea.
Naangalia vitu tu anasema, mtoto huyu kweli eh.
Mm. Kisha baadaye Sumbwanga.
Kidogo kidogo hivi mtoto anaanza visanga sasa.
Mm. Mm.
Bana, unajua mimi kwa nimekunoki, nimekulaiki, vitu kama hivyo tufanye mambo kama hayo.
Mm.
Inawezekana ndio.
Mm.
Sokoni mimi nafikiri naweza kukutana na mtu sokoni.
Mm. Na kanisani sasa itakuwaje?
Waumini wenyewe kwa wenyewe ama mhubiri.
Mm. Vile ama inawezekana mhubiri kwa muumini, unajua sasa hata kama mchungaji unaweza kula kondoo wako, si vibaya.
Ba Mutala hapo umezidisha bana. So,
Sisi kwetu huku hivi unajua sasa upate mwanadada hivi tuseme anazunguka zunguka hivi kanisani kama kikapu cha sadaka.
Yaani enda anazunguka kuliko kikapu cha sadaka hivi.
Unapata basi siku hizi bana tena imeongezeka. Kwanza kuna shida wasichana wetu wa kanisani tena kidogo kidogo, si wote kabisa, lakini unajua wachache wachache hivi lazima uwe na funguo za gari hivi, uwe na gari hivi.
Oh, tena.
Unajua sasa imeharibika sasa unajua sisi wanaume kanisani bana tunashangaa kwani anointing bana inafanyika na oil ya gari madi.
Tena wanataka watu wa gari.
Tunataka gari. Sasa wewe
Hiyo obsession na mambo ya gari hivi. Kama huna ufunguo,
kama una garagara hivi kwa vumbini, pole yako bana.
aka huna chako kanisani. Maeneo mengine unaweza kupata mtu wa kupenda ama wa kukupenda apparently ni katika bar ama maeneo ya burudani.
Mm. Mm, mm.
Mimi kwangu personally this is a no no.
Kwa sababu gani?
Bar ama maeneo ya burudani.
Mm.
Amekwenda bar kufanya nini kwanza? Usi ana mazoea kwenda huko jamani. Na kabla nikutane naye huyu amekutana na wangapi huko kwenye bar jamani?
Tuna ameenda tu pale hivyo kupata kinywaji ni hata wa kanisani kwani amekutana na waumini wangapi? Mimi sina tatizo. Labda mtu ameenda pale shughuli zake mbili tatu, si ulevi, labda anafanya kazi.
Ulevi mostly.
Anaweza kuwa anafanya kazi labda tu anaweza fanya pale hivyo, anafanya labda apate tu mtaji mkate wake kila siku nini jioni nini akishatoka.
Mfanyikazi wa bani. Just on the surface mimi mtu kwenye bar it's a no no.
Mm, ah, ehe, na paniki.
Aya, mtandaoni hapa ndo kuna mzuka. Jamaa wanakutana, apparently jamaa wanakutana mtandaoni.
Mimi kwanza hata kabla tuendelee, mimi nishasema no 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 zone.
Mtandaoni.
Ah, hakuna bwana maisha zim.
Watu wanakutana mtandaoni wanaoana.
Yeah, shauri yeah.
Mimi najua jamaa unakwenda unaangalia profile una Mutala the voice.
Lakini kuna
Jamaa anafanya voice overs. Jamaa anajua kukladi. Huyu mtoto anatoka Lwakhakha. Kama we have something. Jamaa, kweli. Sasa hapa kwenye mitandao jamaa, kuweni uangalifu sana kuhusu profiles zile mnaangalia za watu.
eh, eh, Bana watoto wanajipiga makeup wewe.
Jamaa makeup nzuri sana.
Ubado na shida na makeup nayo pia. Na unajua kuna tofauti ya makeup na ushamba. Unajua makeup ito ushamba.
Yep.
Mm.
Tatizo moja na kukutana na mtu katika mitandao ya Facebook hivi, jamaa mnakutana kutana hivi mnazungumza, in fact mnaweza kuwa mmezungumza tu for an entire day.
Eh, eh. Mm. Eh.
Day 1, day 2.
Mm. Eh.
Jamaa nikutumia ujumbe, mwanadada nikutumia ujumbe.
Eh, mashida.
Mashida.
Eh.
What?
Akimchomba unajua naishi na mama kambo, alafu unajua sasa nini mai wangu vile aliacha alienda. Sasa unajua shida ni ndugu wa mchomba shangazi ya nyanya ya nini ya tiprofsa walinifanyia vitu vingine mbaya sana. Sasa hata saa hizi hata walinipia simu, sijui kama unaweza kuwa tuna shilingi 1400 ninunue hata kama ni mulika mwizi, ama unaweza nitumia credit ya nini ya shilingi 20 ya 20 bob, alafu Ijumaa tunaenda matanga.
Yes.
Didi.
Yani hamjazungumza.
Tunaenda matanga Cherang'any, lakini wameninyima transport. Alafu unajua pikipiki ya nani ya Parasa ilipotea. Waliiba ama sio walimfinyia mate ukiniongezea tu shilingi tu 370
Nitafika.
Itafika. Na alimradi tu
Mara ya kwanza.
Ah, bwana sema.
Na hakuna mtu katika mitandao ya kijamii ambaye hajakutana na huyu mhusika. Mmezungumza na mtu siku mbili tatu, jamaa anaanza kusema bana, we bana Mutala bana, jamani wajua bana sina pesa za pad sasa nitumie shilingi sijui ngapi. Wakati unapata jumbe kama hizo na request kama hizo, wakati mmekutana na mtu tu hivi na matatizo yamekuja kibao, mtoto wa kiume kula mbio.
Mtu anakuwa na shauku tu cha kwanza. Haiwezekani.
Kazi bana, hapa kuna kazi kweli eh? Kuna kazi kweli. By the way, la mwisho, najua tumefunga. Inawezekana kwamba unaweza kupata mtu katika kumbi zote hizi, lakini wakati wote unapopata mtu ambaye humjui ya stranger, tafadhali zingatia mambo haya. Unaweza kuwa mwangalifu zaidi, ndio mtu ambaye unakutana naye asije akawa mlaghai. Vile vile usiwe mtu wa kuamini kwa haraka. Ya? Alafu kabla ya kuanza kufanya maamuzi mengine mazito, hakikisha kwamba unamfahamu mwenzako kwanza kwa njia ya undani. Ya? Na kuna watu ambao wanapenda kutoa, mtu unaanza kutoa mizigo yako tu haraka haraka hivi, unajua. Kumbe jamaa ni yule dereva wa gonga nenda. Mtoto anakupiga vizuri, yani mieleka kadhaa hivi, na akimaliza
Analamba hivi na kutolea kamasi na kwenda.
Anatoka mbio zake ushangae wewe. So kuweni uangalifu na pia usijaribu kukutana na mtu katika sehemu ya kifaragha kisiri kwa mara kwanza peke yako, kwa sababu kuna jamaa nao pia wanaume wana mitindo mingine, tabia nyingine za kutisha. Mimi najua mwanadada ambaye siku moja amekutana na mtu katika mitandao ya kijamii 213, mtoto akaingia boksi. Siku moja anamwalika kwake, kwenda kwake anampa glesi ya maji, kumbe imetiwa dawa za kulevya. Mtoto kunywa maji hivi, basi kapoteza fahamu. Bahati nzuri, sijui alipataje nguvu na akajua kwamba huyu jamaa amenifanyia nyali. Mtoto akajitoa. So na hayo nafikiri bwana Mtala.
Aya.
Kumbuka podi zetu zote zinapatikana katika akaunti yangu ya YouTube Yusuf Juma Kenya na katika akaunti zangu zote za mitandao na za mwenzangu Mutala Mukosia.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.